Leo nitatembea na kitabu cha Mwanzo, imempendeza Bwana. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 23.
Mwanzo chapter 2 verse 23 nasema, Adamu akasema,
Yes. Adamu akasema,
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
na nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu,
basi ataitwa mwanamke,
basi ataitwa mwanamke
kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
katika mwanamume. Ndiyo, amina. Tumsifu Yesu. Nataka tujifunze kitu moja. Wakati mume atamhesabu mke wake kuwa mfupa katika mifupa yake na nyama katika nyama zake, tumsifu Yesu, hataweza kumtenda mabaya. Tumsifu Yesu. Pointi yangu ya pili, unamhesabu mwenzako kama nani kwako? Je, unamwona mwenzako kama mzigo? Je, unamwona mwenzako kuwa kama takataka? Unamwona mwenzako kuwa hafai? Je, unamwona mwenzako kuwa hana haki hata kama hajaokoka? Lakini kwa wewe kumchukulia katika upendo ya kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yangu na huyu ni nyama katika nyama zangu, unapotaka kumtenda mabaya, lile neno linarudi ndani ya akili, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, kwa nini nimtende mabaya? Tumsifu Yesu. Ndio maana katika Waefeso 5 Bwana akawaambia wanaume, mtunze mke wako kisha umlishe, mpende kama unavyojipenda mwenyewe, maana hakuna apendaye mwili wake auumize. Tumsifu Yesu. Wakati unaupenda mwili utakuwa unauangalia, hutaki hata kugwaruzwa na msumari. Lakini leo inakuwaje? Mume haoni mke wake kuwa ni kitu kwake, anaona tu wanawake ni wale wale. Tumsifu Yesu. Mimi nina siri moja na huwa nashinda nikimwambia mume wangu, ninapenda nikuone mpya kila siku. Wewe ni yule yule, lakini ninapokutazama akili yangu iwe ina ring, this is my handsome boy, this is the only husband that I have. Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakikaa wakiona umezaa anasema mwanaume suruali yule ashaingia kwa nyumba. Unaona? Na huwezi kutenda mema kwa sababu akili yako tayari haiko pale ya kwamba huyu ni mifupa yangu na ni nyama zangu. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema wawili watakuwa mwili mmoja. Wakati ninaona ya kwamba mimi nataka nikivaa niwe smart, kwa nini mume wangu akae kama chokora? Kwa nini? Kwa sababu simjali. Tumsifu Yesu. Kwa sababu sioni kama ni kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tukisema kwamba huyu ni nyama katika nyama zangu, madhaifu yako, hakuna mtu ana madhaifu. Hata mume wangu anaye madhaifu, mimi nina ya kwangu. Tumsifu Yesu. Lakini wakati tunapochukuliana kwa upendo kama nyama kwa nyama zangu, Yaani hata yeye mwenyewe akikaa anasema kweli niko na mke nyumbani, natamani nifike nyumbani, hata akiwa ananunua njugu njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mtu ni nyama katika nyama zako ama mfupa katika mifupa yako, hata kula nyama njiani akuje na omena. Kwa sababu gani? Hataki kunona peke yake, anataka anone na mke wake ambaye ni nyama yake. Tumsifu Yesu. Lakini wale wanaume ambao hawajali, ndio utakuta ameingia hotelini anaitisha, nipe minofu ya samaki na sima na kuku juu. Alafu akija nyumbani anakuambia, unajua leo kazi imekuwa ngumu, yaani leo tumekula msoto. Tabidi mwanamke ukaangalia sukuma ya 10, ukiangalia watoto ni wawili, wewe na mzee hapo hapo. Yaani unashindwa, jamani Yesu, kwani mkipata kizaazama ni kibarua? Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Ndio maana anasema usimuone mke wako kuwa kama mzigo, muone kama nyama ndani ya nyama zako, muone kama mfupa ndani ya mifupa yako. Wakati unakula utakuwa unafikiria, na mke wangu nyumbani amekula nini? Lunch amekula nini? Sasa mahali alipo anafanya nini? Ndio ile nakujanga ya kuwa mwanaume amenunua tu njugu ya 10, maybe hana pesa.
Lakini atakula nusu alete nusu nyumbani. Aseme mke wangu, hizi nimekudondoshea kwa mfuko, shika. Wewe nawe usiwe mjeuri, hati hizi ni nini unaleta sasa? Kwani mbona nashindwa kununua njugu ya 10? Unajua wanawake sasa hivi kwa sababu wamepanda cheo cha fedha. Yaani sasa wanawake wana fedha kuliko waume zao. Sasa naona sasa hizi njugu tatu na mimi mwenyewe naweza afford hata ya 50. Mwanamume mwenyewe suruali tu. Ndio maana tunaleta madharau kwa nyumba. Lakini ukiona ya kwamba hizi pesa nilizonazo si kitu, mume wangu ni zaidi ya pesa, mume wangu ni zaidi ya dhahabu. Tumsifu Yesu. Utaishi ukimjali mumeo. Yaani hata ukimwona kola iko vibaya unaweza kumtengeneza. Lakini wajua siku hizi ni ngumu kuwatengeneza kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ushamdharau. Hata ukienda kufika pale unasema namtengeneza akili mwenyewe jana shilingi 10 nyumbani, mimi mwenyewe na jana 5,000. Sasa hata unaona haya kumtengeneza hiyo kola. Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni kwamba muhesabu mwenzako kuwa mtu wa muhimu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alinung'unikia mkeo, ndiposa wakapata laana. Lakini mimi nasema hiyo siku angesema tu Bwana tumekukosea, maana tumekula tunda wote, Bwana angewasamehe na tungepata rehema. Leo ingekuwa hatuishi na kufa, tungekuwa tunaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu. Na pia ukitaka shetani akae mbali na nyumba yako, tafuta amani. Hata kama haipatikani rahisi, tafuta. Kwa nini maandiko inasema katika Waibrania 12:14, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote? Kumaanisha amani haipatikani rahisi, ni mpaka uitafute. Kuna wakati unasikia hii kitu lazima nimgombanishe huyu mzee wangu, mbona ameenda kufanya hivi na hakuniambia? Lakini kwa sababu ukilifikiria na kulitafakari lile neno, nitafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hakuna vile utamgombanisha mwenzako, maana utajua kwamba hii ni njia ya shetani kuingia katika ndoa. Tumsifu Yesu. Adamu alizoea kutembea na Eve katika ibada ndani ya Edeni, lakini siku yenye aliamua Eve atembee peke yake, ndiposa shetani akapata nini? Nafasi. Na mimi nasema ya kwamba wakati ile siku utaamua kukaa kivyako ndani ya ndoa, kumtenga mume wako aidha kiroho ama kimwili, hiyo siku umempa shetani nafasi.
Rudia hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaamua kukaa peke yako, iwe ni kimwili ama kiroho, useme ninamtenga mume wangu, hata kwa sekunde, ndiyo nafasi unampea Ibilisi, unamwambia karibu na mapembe yako yote matano uingie. Ndio hapo unapata manung'uniko, mafarakano, watoto nao wanachukua vyombo wakipasua, kwa sababu nafasi umepewa. Kujikubali. Pili, mhesabu mwenzako kuwa mtu wa muhimu. Tumsifu Yesu. Kwa nini alitoka kwao akaja kwako? Kwani alikosa nini kwa mamake? Ni chakula. Sasa mamake alikuwa anampikia vizuri. Ni mavazi. Hata wamama wana huruma. Kwanza wamama wana huruma. Ako tayari hata mtoto wake ako na 30 years lakini amfulie. Ushaikuona mama anakataa kufulia mtoto wake? Mtoto anamwambia mama, nimeumia hapa. Leta, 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 hata bila shilingi. Hata mwanamke aweza kuwa kichwa ngumu kamwambia leta 50 ndio nikufulie. Na utaona kitu. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo mhesabu mwenzako kuwa mtu wa muhimu, ndipo sasa Yesu achukue nafasi ndani ya maisha. Unapomhesabu mtu wa muhimu, msamaha ni rahisi kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nitajipa ushuhuda mimi mwenyewe. Kuna wakati nilipokosana na mume wangu, yaani nikasema wacha leo nikabishe msamaha utoe rahisi mpaka ng'ang'ane. Nikasema acha nikae peke yangu. Lakini ule upendo uko ndani yangu, nasema jamani, tena miss mume wangu, singekuwa nimeketi hapa tupiga story. Kwa sababu gani? Nimemhesabu kuwa mtu wa muhimu. Tumsifu Yesu.
Mume wako uende kazini. Hata wateja watajua leo kuna shida. Maana wewe akija nataka sikarobo, wewe nani anakuambia sikarobo na uza 50? Unaona? Kwa sababu ya nini? Kukosa amani ndani ya nyumba. Tumsifu Yesu. Yaani wewe mama waweza kosana na watoto na uende kazini ufanye kazi vizuri. Lakini kosana na mume. Ama mume wako akosane na nuksi na visirani na vikosi na taabu zote zinafuata. Tumsifu Yesu. Tusonge mbele. Tuendelee. Mwanzo mstari wa mlango wa 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa nitaelezea, msomaji atanisomea mstari wa